Rais wa Nigeria Bola Tinubu amewasilisha miswada minne ya mageuzi bungeni kama sehemu yake ya juhudi zake za kurekebisha mifumo ya kifedha na kikodi katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu zaidi barani Afrika. Mageuzi hayo yameibua upinzani mkali, yakidhihirisha mvutano wa muda mrefu katika nchi hiyo iliyogawanyika mara mbili, eneo la kaskazini lenye Waislamu wengi na upande wa kusini lenye Wakristo wengi. Miswada hiyo ya kodi inalenga kurahisisha ukusanyaji wa kodi na kuifanya nchi hiyo inayotegemea mafuta kwa asilimia kubwa kama chanzo chake cha mapato kuwa kivutio bora kwa wafanyabiashara wa ndani na wawekezaji wa kigeni. Iwapo miswada hiyo itapitishwa na kuwa sheria, itapunguza ushuru unaotozwa na watu binafsi na wafanyabiashara na pia kupunguza kodi za mapato ya makampuni kutoka asilimia 30 hadi 25 katika muda wa miaka miwili ijayo. Serikali ya Ujerumani imepinga ripoti iliyotolewa na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International iliyoshutumu Israel kufanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Alipoulizwa maoni yake kuhusu ripoti hiyo ya Amnesty International, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani Sebastian Fischer amewaambia waandishi wa habari kuwa haamini kwamba nzima ya Wapalestina. Hata hivyo, msemaji huyo ameeleza kuwa wanazichukulia tuhuma zilizotajwa ndani ya ripoti hiyo kwa uzito mkubwa na kwamba wanaendelea kuzichambua. Amnesty International ilichapisha ripoti yenye kurasa 300 kuhusu mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza, ikisema ripoti hiyo ya uchunguzi wa picha na satellite na ripoti za moja kwa moja za wakazi wa Gaza. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema ipo kwenye tahadhari ya hali ya juu kutokana na ugonjwa usiofahamika ambao umesababisha vifo vya zaidi watu 140 ndani ya mwezi mmoja. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kinshasa, waziri wa afya wa Kongo Samuel Roga amesema kuwa wako katika hali ya tahadhari na kwamba wanachukulia tukio hilo kama kiwango cha janga linalohitaji kufuatiliwa. Roga amesema katika vituo vya afya wamehesabu watu 27 waliofariki. Pia amesema miongoni mwa vifo 27, watu 17 walikufa kutokana na matatizo ya kupumua na 10 kwa ukosefu wa damu. Waziri huyo ameongeza kuwa vifo vingine 44 vimeripotiwa katika jamii, lakini sababu nyingine zinaweza kuchangia matukio hayo. Wakati wa mkutano kwa njia ya mtandao na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya taifa ya afya ya umma Dieudonné Mwamba alisema hawajui kama wanakabiliana na ugonjwa unaosababishwa na virusi ama bakteria. Mkuu wa shirika hilo la CDC barani Afrika Jean Kaseya pia amesema hawatambui njia za maambukizi ya ugonjwa huo. Jengo linatoa moshi huko katika mkoa Homs. Ndege za Urusi zilifanya mashambulizi ya anga katika mikoa mitatu ya Syria, ikiwemo kwa mujibu wa vyombo vya usalama vya Syria. Waasi wa kikundi cha Hayat Tahrir el-Sham HTS wamesema walikuwa wamekamata miji ya Syria ya Tablis na Rastan. Hatua hiyo imewafikisha ndani ya kilomita kadhaa karibu na mji wa Homs. Kanda za video katika mitandao ya kijamii Ijumaa Disemba 6 zilionyesha kile kilichosema ni waasi wakipita na magari katika mji wa Rastan. Kanda ya video hiyo iliyochukuliwa kutoka juu ya jengo moja ilionyesha wapiganaji hao wakipita na magari na pikipiki wakifyatua risasi hewani kusherekea wakati wa msafara huo ulipopita mjini humo. Shirika la habari la Reuters liliweza kuthibitisha eneo hilo kuwa ni Rastan, mji ulioko takriban kilomita 20 kaskazini mwa Homs, kutokana na mpangilio wa mitaa, majengo, minara na msikiti wa saa ulioonekana katika umbali unaofanana na picha za satellite na picha za kumbukumbu. Mashambulizi ya mabomu yaliyofanywa na Urusi usiku kucha yameharibu daraja la Rastan katika barabara kuu ya M5 ambayo ndiyo njia kuu kwenda Homs kuwazuia waasi hao waliotumia kusonga mbele, afisa wa jeshi la Syria ameiambia Reuters. Afisa wa jeshi la Syria na maafisa wawili wa kanda ambao wako karibu na Tehrani pia wameiambia Reuters kuwa vikosi maalum kutoka kikundi kinachoungwa mkono na Iran Hezbollah walivuka kutoka Lebanon na kuingia Syria usiku kucha na wameanza ulinzi wa Homs.